Umati wa wananchi waliojitokeza katika ibada ya mazishi ya marehemu Queen Jackson aliyegongwa na basi la kampuni ya Nyahunge lenye usajili wa namba T610 EFG hapa wanatoa ombi rasmi.
Nasisitiza mkuu wetu, tunaomba tusaidie shule ijengwe haya maeneo ya ijengwe hapa maeneo ya VETA ndo karibu.
Hii tatizo lililotokea, tatizo ni kubwa, wanafunzi wamekufa sio chini wanafunzi watano na wananchi kadha, na maana kujumla wapo kama watu 6.
Tunachoomba sisi, kabla ya kujengewa shule, kabla ya kujengewa miundombinu ya barabara, hapa kinachotakiwa kwenye eneo la ajali kwanza. Pale mwaka juzi kuna mtu kagongwa, mtu mzima. Mwaka jana kuna mwanafunzi kagongwa. Ili tukio la jana kuna mwanafunzi amegongwa. Tunaomba mtuwekee matuta.
Maeneo ya shule wameshapima masavea mpaka nani kikosi cha ardhi wamepima na mpaka wameshachukua maeneo, lakini bado sijafanyiwa sijui ahadi gani, na kila siku wanatuahidi wanatujengea shule.
Akijibu maombi hayo ya wananchi kwa niaba ya serikali, mkuu wa wilaya ya Igunga Sauda Ntondo amesema kuwa tayari wamekwisha anza kuchukua hatua za awali ikiwa ni pamoja na kuiandikia barua ofisi ya TANROADS mkoa wa Tabora ili waweke vibao vitakavyowaongoza madereva wa magari.
Kubwa ambalo ningependa kulisema, yale yote ambayo yalisemwa ambayo tunatakiwa kama serikali twende kuyatekeleza tumeyapokea. Jambo mojawapo lilikuwa ni swala la kuweka matuta katika eneo lile la barabara ambalo watoto wetu wanalitumia kwa ajili ya kukatisha kwenda upande wa pili kwa ajili ya kwenda kufuata shule ambako wanapata elimu. Na ambacho nilikifanya jana ile ile, niliwasiliana na meneja wa TANROADS mkoa na alifika eneo la tukio akaangalia akishirikiana na viongozi wetu akiwepo Mheshimiwa Diwani.
Diwani wa kata ya Igunga Asumani Mdoe ametoa ufafanuzi wa ombi la wananchi juu ya shauku yao ya kujengewa shule katika eneo la upande wa pili wa barabara kuu.
Lakini maeneo yaliyopimwa na halmashauri kuna maeneo wameacha maeneo ya wazi. Sababu maeneo haya tulipo, kwa sababu huko kilomita 3, huko kilomita 5, ambao liko la wazi, ambao ni karibu, ambao litahudumia eneo la Mkokoto. Eneo lile liko wazi na kuna gati la maji. Tukifanya hivyo tutakuwa tumetimiza matakwa haya.
Hapa wilayani Igunga mkoani Tabora, ni mimi Alisante Mkumbo wa ITV.